Nitakuacha umsikilize Dr. Mpango mwanzo mpaka mwisho kile ambacho amekisema, lakini kwanza tumzungumzie Godbless Lema ambaye ametia neno katika mjadala mzito ambao umekuwa ukizungumzwa kwa muda mrefu sana na kuacha maswali mengi yenye ukakasi. Tetesi nyingi zimezungumzwa kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ikiwemo watu kuzusha ni mgonjwa taabani, na miongoni mwa waliosema kwamba mheshimiwa ni mgonjwa ni dada wa taifa Mange Kimambi, ambaye alichapisha maandiko ambayo yalieleza kwamba Dr. Mpango ni mgonjwa. Waziri mkuu yeye aliweka bayana kwamba Dr. Mpango yupo nje ya nchi kwa majukumu, wananchi wakiwa hawajui lipi washike, lipi waache, ama lipi la kweli na lipi ni la uongo. Sasa Godbless Lema, kama ambavyo mara zote amekuwa akitumia ukurasa wake wa mtandao wa X kutoa taarifa za mambo mbalimbali, Godbless Lema ameposti picha ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango kisha kaandika huyu hapa, hajaongeza neno lingine lolote lile. Kwanza ni kuache umsikilize Dr. Philip Mpango akiongea mwanzo mpaka mwisho wa video hii.
Kuongeza thamani ya bidhaa na mazao, swala la vifungashio linaonekana linatakiwa lipewe umuhimu mkubwa. Bidhaa nyingi zinakosa ubora na ushindani katika masoko kwa kutofungashwa vizuri. SIDO na taasisi nyingine zilizopo katika tasnia ya viwanda vidogo, mnayo nafasi kubwa ya kutoa mchango katika kubuni na kuhamasisha uzalishaji wa vifungashio bora na vyenye viwango kwa kutumia teknolojia rahisi. Aidha, tafiti zina umuhimu mkubwa sana katika kukuza matumizi ya teknolojia mbalimbali kwenye uzalishaji na uongezaji thamani wa bidhaa na mazao. Ninaamini tafiti ndizo zinawezesha tuweze kubaini changamoto zilizopo katika mnyororo mbalimbali ya thamani na kupata ufumbuzi wake. Ndugu wananchi, ili kukuza uzalishaji na kuimarisha sekta ya viwanda vidogo, ni muhimu kushughulikia swala la upatikanaji wa mitaji. Taasisi za fedha ninafikiri inafaa zijielekeze zaidi na zaidi katika kusaidia sekta hii ya viwanda vidogo, na wanaweza kufanya hivyo kwa kuweka masharti ya mikopo ya upendeleo kwa viwanda vidogo na vya kati. SIDO watafakari kuanzisha tuzo kwa wabunifu wa mashine, lakini pia wazalishaji bora wa bidhaa kutoka viwanda vidogo vidogo. Inaweza kuwa katika mfumo wa fedha, inaweza kuwa vyeti au pengine kuwazawadia mafunzo wajasiriamali ambao wamethibitika kufanya vizuri sana. Leo tumemwona mzee mmoja pale ambaye anatumia teknolojia ambayo amebuni mwenyewe, alirithi kwa wazazi wake. Anakusanya mawe ya chuma, ametengeneza kifaa ambacho kinahimili joto. Tumeona pale, na namshukuru sana, amenizawadia shoka zuri kweli. Anatengeneza vifaa mbalimbali. Naye alichoomba ni kidogo tu, awezeshwe mafunzo zaidi, na anaendelea kufundisha vijana wengine. Kwa watu kama hawa ni muhimu sana taasisi yetu ya SIDO ikawaangalia kwa jicho na kuwapa motisha. Labda lingine ambalo ni vizuri niseme ni kuhusu SIDO kuwezeshwa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, hebu angalieni kwa jicho la pekee SIDO na hasa tunapoanza mchakato wa bajeti inayokuja. Lakini pia SIDO nanyi msibweteke, lazima ifike mahali nanyi mkue. Kwa hiyo SIDO nanyi mtafute njia mbadala, ikiwemo kutafuta taasisi ambazo zinaweza zikawashika mkono, kwa mfano UNIDO. Lakini muhimu zaidi, SIDO ninawataka mfanyie kazi swala la kujiendesha kibiashara.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara inaendelea kusimamia na kuratibu kwa karibu sana taasisi zake zote ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Aidha, wizara tunaendelea kupitia na kufanya marejeo ya sera na sheria mbalimbali za taasisi zetu ikiwemo sheria ya SIDO ili SIDO sasa iendane na uhalisia wa sasa, waanze kujiendesha kibiashara na sio tu kutoa huduma, lakini wafanye biashara, kutoa huduma ili wawe na tija zaidi kwa wajasiriamali. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, swala la kuimarisha taasisi zetu limeendelea kutiliwa mkazo katika kuhakikisha zinatoa tija au huduma zilizolengwa. Na nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wewe kwa kuendelea kutuwezesha sisi wizara na kuziwezesha taasisi zetu ikiwemo SIDO ambayo imewezeshwa fedha nyingi za kuboresha miundombinu yake. Mfano tu katika miaka miwili, kipindi cha mwaka 2021, 22, 22, 23, SIDO imewezeshwa na hivyo kuweza kuboresha baadhi ya mitaa yake ya viwanda kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya viwanda. Kuna majengo karibu 12 katika mikoa 10 yamejengwa na kufanyiwa ukarabati na jumla ya bilioni 7.55 zilitumika. Majengo haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, yanatumiwa na viwanda vidogo na vya kati 19 ambavyo vimeajiri zaidi ya watu 353 katika mikoa ya Katavi, Morogoro, Mtwara, Mwanza na Tanga. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmeendelea kutusaidia kuongeza mtaji kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali ambao tunaita NEDF. Mtaji huo zaidi ya bilioni 1.69 iliongezwa kwa mwaka huu wa fedha 2020/23, na hivyo hizi zitawezesha kukopesha wajasiriamali zaidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona pale katika taasisi za fedha zinazokopeshwa kwa riba ndogo ni SIDO. Mikopo yetu tunatoa kwa 9% na masharti nafuu kabisa kwa wakopaji, na wenye vikundi ni hakuna masharti zaidi ya umoja wao. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, lakini pia na wewe na uongozi mzima kwa kuhakikisha kwamba serikali yetu inaendelea kuwahudumia.